Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albabi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alqail man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu Islam, tunayo kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katuwafikisha ndani ya muda huu, ndani ya usiku huu, kuwepo sehemu kama hii ya kheri, tukiwa tuko kwenye karamu yake, tukiwa tumekaa juu ya ardhi yake, ardhi ambayo kwa hili tunalolifanya tarajio letu kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama hatutokwenda kujuta. Lakini vile vile tunatarajia kwamba ardhi hii siku itakayoambiwa iseme, basi itatusemea maneno mazuri mbele ya Mola wetu na hatimaye kupata shufaa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ayathibitishe hayo ambayo yanatosheleza kutupa moyo kwa hili ambalo tunalifanya. Ndugu zanguni katika imani, kwa mujibu wa kikao chetu hiki, haistahiki kuondoka pamoja na yale tuliyofaidika pasina kufaidika kwa mengine, kwa sababu kila kikao kina maneno yake, na maneno ya kikao hiki ni kupeana moyo na kuhimizana na kupeana faida juu ya lile ambalo tunakuwa tunalifanya mara baada ya mara sehemu mbalimbali. Ndugu zanguni katika imani, moja miongoni mwa yale ambayo yana haki sisi kumshukuru Mola wetu ni kutujalia sisi kuwa ushabiki wetu, upenzi wetu uko kwenye kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa njia ile ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiipenda, na kwa njia ambayo kawapenda baadhi ya maswahaba zake kwa sababu ya usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi. Kwa vile na sisi tumerithi huko, patakuwa pana haja tulisemee kidogo hili jambo letu ili tuzidishe shauku na hatimaye ifikirie siku tukutane na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ameturidhia, tukiwa ni wenzake Aba Musa al-Ash'ari. Ndugu zanguni katika imani, unapokuwa Allahu subhanahu wa ta'ala kakuwafikisha kuhudhuria kwenye vikao kama hivi, basi umshukuru sana Mwenyezi Mungu na ujisikie faraja, kwa sababu vikao viko vingi. Kwa hirimu zetu zilivyo na hirimu zenu zilivyo, lau kama mngeliamua kuunda kikundi cha ngoma, basi mngelibeba kundi kubwa, lakini ingelikuwa kiongozi ni sheitani na nyote kwa ujumla kuwapelekeni motoni. Lakini la kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, vijana nyinyi ambao mnaisoma Qur'ani kwa vizuri, mfano wa Aba Musa al-Ash'ari kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmeona kwamba chaguo lenu si kuunda kikundi cha ngoma wala cha mnanda, kwamba muda huu mkawa mna paipu kwenye midomo mnapuliza na huku mnapoteza muda, na kesi juu yenu siku ya Kiyama. Ndugu zanguni katika imani, tunapokuwepo kwenye vikao kama hivi ambavyo inasoma Qur'ani, tujitambue kwamba sisi tuko kwenye karamu ya Mungu. Kwa hivi sasa ni siri, lakini itafika siku iwe hali hii ni ya dhahiri. Na tunasema haya kwa dalili kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna hadha alqur'ana ma'adubatullah, hii Qur'ani hii ni karamu ya Mungu. Kwa maana tokea tulipoanzia kabla ya saa 3 mpaka muda huu karibuni saa 8:30 za usiku, sisi tunaogelea na tunafaidika kwenye karamu ya Mungu tukiwa tumekaa hapa na viumbe bora ambavyo ni malaika, na baadaye vitaondoka, vitaulizwa huko mbinguni, mnatoka wapi? Vitaeleza mengi, lakini mwisho wa matokeo ni kuambiwa watu hao waliokaa hapo wote nimewasamehe. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu. Lakini si hilo tu, kwa vile tokea tulipokaa hapa tunamtaja Mungu, basi tarajio kwa mujibu wa hadithi ni kusamehewa madhambi yetu yote, na yale tuliyokuja nayo kama ni mabaya Mungu atabadilisha yatakuwa ni mema. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye uwezo wa hilo, na haya tunayosema kwa mujibu wa hadithi sahihi vile vile. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kujikumbusha na kujitambulisha kwamba kumbe muda wote hapa tumekaa na malaika, na ardhi hii tuliyokaa ni sehemu ya kiwanja cha pepo, lakini pia ni tuko ndani ya karamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man dakhala fihi fahuwa amin, mwenye kuingia makazi yanayosoma Qur'ani kwamba ndiyo karamu ya Mungu, huyo yuko kwenye amani. Allahumma ja'alna minal aminin fi dunya wal akhirah. Man dakhala fihi fahuwa amin, atakayeingia kwenye karamu hiyo huyo yuko kwenye imani. Waman ahabba alqur'ana falyubshir, na yule ambaye atamuona mwenzake anapenda Qur'ani ambashirie kheri. Kwa hiyo na mimi ninawaambieni ndugu zanguni, watu ninaowapenda, na kama hamkunipa taarifa hii ingelikuwa mmenidhulumu na ingelikuwa ni mzito wa kuwasameheni, kwa sababu ingelikuwa hamjanifanyia haki, kwa sababu na mimi nilikuwa ni msomaji, tena kwa siku hizo nilikuwa nikiitwa Abul Basit. Lakini kwa bahati nzuri Mungu amenipa mtihani huko nyuma maradhi, sina nguvu sana ya kutumia kusoma Qur'ani. Kusema nitasema muda mrefu, lakini Qur'ani harufu zake ni tofauti na maneno ya kawaida. Nikisoma kidogo tu basi nishachoka. Kuzungumza ninazungumza kwa maarifa, lakini ni mshabiki kiasi ambacho inasoma Qur'ani. Nilimuona mwenzangu mmoja anainama, aya ikimaliza anakaa sawa, inamvuta ile Qur'ani. Kwa hiyo na mimi kama ingelikuwa nimesimama, bila shaka ingelikuwa ninafanya faulu, kwa sababu huko nyuma nilikuwa nikicheza mpira na nilikuwa ni mshabiki, kwa sababu ilikuwa sijajua kwamba mpira unapoteza muda, na Mungu anasema wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa, ama yule anayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio ovyo ikiwemo kucheza mpira, basi makazi yake ni peponi. Nilipolijua hili nimeacha kucheza mpira na kuangalia, lakini ilikuwa nikikaa kwenye mstari basi rifari anakuja kunisukuma nyuma, pima moja karibu mbili, nimeingia uwanjani namfuata mchezaji. Kwa hiyo na mimi nimejitahidi kujimudu na kunyosha miguu ili nisije nikaanguka, kwamba Qur'ani ina upenzi wake na ina mvuto wake. Ndio tunaelezana hivi ili tujue faida na ni lipi la hasara. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, kwa vile nyinyi ni wapenzi wa Qur'ani, Umefahamiana eh? Kwa hiyo Mtume amesema tuwapeni habari njema. Kwa hiyo hapa tulipoelekea, sheitani asije akaturejesha nyuma tukaona hatujafaidi kwamba tuunde kikundi cha minanda, mambo ambayo yameshamiri, tena tuwe ni watu wa kuimbaimba. Bali idha kunta fi amrin fakun fihi, unapokuwa kwenye jambo fulani la kheri kuwa nalo, mwembe Mungu akuhitimishe. Kuna vijana wengi tu kama wewe wanasoma Qur'ani huku amevaa bangili, amevaa herine. Nimemuona mwimbaji mmoja anaitwa sijui kama Harmonize, sijui kama hilo jina nimelipatia, anasoma alhamdu lakini kavaa herine, kwamba anaonyesha tu kwamba na mimi Muislamu nimepita madrasa, lakini kama kwamba anajitangaza, laana za Mungu ziwe juu yake. Mwanamume aliyelaaniwa kwa kujifanya mwanamke. Kwa hiyo tusije tukafikia huko. Tumefahamiana jamani? Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna, mtu asiyesoma Qur'ani kwa sauti nzuri, si mwenzetu, kapita njia nyingine. Haikusudii kwamba kawa kafiri, lakini kapita siko. Mtume yuko huku, yeye kapita kwa huko mbali, kwamba ndo anaanza kupotea. Kwa hiyo ni wajibu wetu tukiwa wanaume na wengine wanawake, wakubwa na wadogo, tuisome Qur'ani kwa njia ya tartil, yani kwa ahakami zake, lakini vile vile tujitahidi kwa sauti alizotupa Mungu tuzitumie, kwa sababu wa amma binimati rabbika fahadith, Mungu anasema ama kwa neema ya Mola wako izungumze. Pengine mimi neema yangu ni kusema, lakini we neema yako Mungu kakupa sauti kwa kusoma Qur'ani vizuri, basi izungumze sauti yako, itumie kusoma Qur'ani, ni neema hiyo. Wenzako akawapa vumi hapa, hata kuja wangeliambiwa waje, ile audhu singelijua kasema audhu au kasema kitu gani, mwanzo hadi mwisho. Wewe Mungu kakupa sauti nzuri kiasi ambacho umesababisha watu wengi kukaa macho hawajalala, na huu muda ni mzuri wa kulala. Mimi jana nimekesha, nimelala saa 8:30, lakini kwa raha na uzuri wa kusikiliza Qur'ani haujaja usingizi. Tumefahamiana jamani? Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, ni wajibu tuisome Qur'ani kwa ahakami, lakini vile vile sauti zetu tujilazimishe ziwe ni nzuri kwa mujibu wa vile ambavyo Mungu ametupa hizi sauti. Na neema juu ya neema, ndugu zanguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, lallahu, ana Mwenyezi Mungu, ashaddu adhanan, kusikiliza zaidi, minarrajuli alhasani sauti bil Qur'ani, kunako mtu ambaye ana sauti nzuri kwa kusoma Qur'ani, yataghanna bil Qur'ani yajharu bihi, anaghani, yani anasoma kwa sauti nzuri ile Qur'ani, lakini anajihirisha na wengine wanapata faida. Sallu ala nabi. Wakati ambapo wewe uliyesoma Qur'ani hapa, kwa kila aya moja uliyoisoma siku ya Kiyama ni nuru. Almuhimu tuwe na ikhlasi, kwa sababu sheitani hatupendelei kheri. Hapa hapa tulipo anaweza kukuambia zidisha kidogo, badilisha naghama hii, hapa soma kwa bayati. Tumefahamiana? Na hasa pengine ukiambiwa tayyib, anaweza akakutoa kwenye malengo. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie ikhlas, na kama tumezikosa atupe, ili amali zetu zisije zikafeli tukafika siku ya Kiyama. Tunamuomba Mungu atupe malipo ya mali zenu, anatuambia nendeni kule kule mliko kuweko, si mmefanya kwa ajili ya watu wengine, basi mimi ni tajiri wa matajiri, sitaki kushirikishwa na kitu chengine, kwamba mtu afanye ibada kwa ajili ya kutafuta radhi zangu, lakini awe na shabaha na kitu chengine, ima mtu mwingine. Lallahu ashaddu adhanan, ana Mwenyezi Mungu kusikiliza zaidi juu ya mtu gani? Juu ya mtu ambaye ana sauti nzuri.
Alhamdulillah, na sote tumesoma vizuri. Lakini sauti nzuri hii si kwa kuimba, bil Qur'ani, kwa kusoma nini jamani? Qur'ani. Lakini yataghanna bil Qur'ani yajharu bihi, anasoma vizuri ile Qur'ani, lakini anajihirisha, wengine wanapata faida. Huyu kila aya moja siku ya Kiyama inakwenda kuwa ni nuru kwake. Lakini kwa mujibu wa hadithi iliyosihi vile vile, na yule atakayesikiliza aya moja katika kitabu cha Mungu, ile moja licha ya nyingi, basi kutiba lahu hasanatan mudhaafa, huandikiwa yeye jema moja kwa kila aya, tena likiwa limeongezwa ziada mpaka 700 na zaidi ya hapo. Lakini pia Ibn Abbas amesema vile vile kwamba manistamaa ayatan min kitabillahi taala, mtu atakayesikiliza ile aya moja inayotokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, kanat lahu nuran. Kwa mujibu wa maneno haya yanaonyesha, ukiyapeleka kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa msomaji na msikilizaji, basi kila aya aliyoisoma ima kuisikiliza inakwenda kuwa ni nuru siku ya Kiyama, iwapo kasoma na kusikiliza kwa ikhlas. Lakini vile vile msikilizaji hupewa jema moja kwa kila aya, tena jema lenye kuzidishwa. Ndugu zanguni katika imani, hapa tulipoelekea ndipo hapo hapo, tusije tukabadilika. Mimi nina matumaini lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikuwepo kijiji hiki, kwa tulivyosoma, basi angelitusifu kama au zaidi ya alivyomsifu Aba Musa al-Ash'ari. Aba Musa al-Ash'ari sallallahu alaihi wasallam. Aba Musa al-Ash'ari alikuwa ni Abul Basiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hawa Ash'ariyin walikuwa na sauti nzuri kwa kusoma Qur'ani. Sasa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama muda mrefu, hawezi kwenda vizuri. Aba Musa al-Ash'ari anaisoma Qur'ani, hana habari kuwa Mtume anamsikiliza. Walipokutana akamwambia, ya Aba Musa al-Ash'ari, kad utita mizmara min mazamiri ali Daud, min mazamira ali Daud. Aba Musa al-Ash'ari, sikiliza, we hujapewa sauti, umepewa zumari. Maana hiyo sauti yako si ya kawaida, inaathiri mpaka tumboni. We umepewa zumari, yani umepewa sauti kama zumari katika sauti walizopewa watu wa Nabii Daudu alayhi salam. Na kuna kauli zinasema hata sisi tukuingizwa peponi sauti zetu zitakuwa ni sauti za aina hiyo, kiasi ambacho ukisikiliza unazimia kwa uzuri. Umepata kuisikia sauti hiyo kwamba ukisikiliza unazimia? Bado basi zipo sauti hizo. Tumefahamiana eh? Kuna shekhe mmoja alikuwa siku moja anatoa mawaidha. Kuna mwanamke mmoja kumbe anamsikiliza, basi hawezi tena kupika wala kufagia kwa sauti nzuri. Zipo, msiseme hakuna. Pengine kwa wewe tu haijakuwa muwafaka. Sauti nzuri ziko, sio kama yangu. Yangu nikisema inaingia mpaka tumboni kwako kwamba sio nzuri. Sasa ndugu zanguni katika imani, haya ndiyo tunaohamasishana kwamba tuendelee na kuisoma Qur'ani. Insha Allah tutakwenda kuwa na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama Aba Musa al-Ash'ari. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ana sauti nzuri, ana sauti nzuri. Barra ibn Azib anasema siku moja nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama anasoma sura Tini katika swala ya magharibi maisha hivi, anasema falam asma ahadan ahsana sauti minhu, sijamsikiapo mtu yoyote mwenye sauti nzuri kuliko Mtume. Sallu ala nabii, kuonesha na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ana sauti nzuri. Ndugu zanguni katika imani, wallahi tunapata faida kubwa.
juu ya kuisoma na kuisikiliza Qur'ani. Almuhimu ikhlas, kisha ikhlas. Kwa sababu wewe angalia, unapoisoma ile harfu moja, unaandikiwa thawabu 10, tena pengine hata udhu huna. Tumefahamiana? Na Mtume akasema neno alif lam mim lisije likaonekana kama kwamba lina harfu moja, bali alisema alifun harfun wa lamun harfun wa mimu harfu. Sasa hebu wewe fikiria, ikiwa kazi yako ni kuisoma Qur'ani, una kheri kiasi gani, ambapo Mungu kaifanya ile kuisoma Qur'ani ni ibada inayolipiwa kwa kiwango kilichoelezwa. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Kwenye Qur'ani imeelezwa hivyo, lakini na kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama akabainisha hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tuendelee kuisoma Qur'ani, tusisite, kwa sababu umetoroka madrasa na pengine hukumaliza juzu ya ama, hukumaliza mashafu, matini yako bado hayajakaa sawa. Soma Qur'ani. Kusoma Qur'ani hakuna hasara. Tunafahamiana vizuri ndugu zanguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, alladhi yaqra'ul Qur'ana, mtu ambaye anaisoma Qur'ani, wa huwa mahirun bihi, na hali ya kuwa ni hodari, hagongi gongi, anakwenda vizuri, hakosei kosei, maa safaratil kiramil barara, peponi atakuwa pamoja na malaika wale watukufu wema. Tumefahamiana? Lakini akasema walladhi yatata'u fihi wa huwa alaihi shakun, na yule ambaye anarejea rejea neno moja, wamina wamina wamina, hawezi kwenda wamina nasi akanyosha. Wa huwa alaihi shakun, na juu yake inampa shida kutafuta sahihi, falahu ajrani, ana ujira wa mara mbili, ile kusoma na ile kupata shida kwake kutafuta sahihi, anapata ujira mwingine. Ndugu zanguni katika imani, tuisomeni Qur'ani kwa sababu ndiyo kitabu chetu. Tuisomeni Qur'ani kwa sababu ndiyo kitabu chetu. Na mfano kama huu tunaofanya, basi walikuwa wakifanya wengi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukaa pamoja na wakasomeshana, na wengine wakasoma na wengine wakasikiliza. Angalia Umar ibn al-Khattabi alikuwa anapofungua majlisi yake ya kheri kama darsa au kitu chengine kinachofanana na darsa, anamwambia Aba Musa al-Ash'ari, huyu tunayemsifu ambaye kasifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhakir lana rabbana, ebu Aba Musa al-Ash'ari tukumbushe Mola wetu kidogo. Ma tayassara wa yakra'u ma tayassara lahu min al-Qur'an. Abu Musa al-Ash'ari anasoma kile ambacho kinafanya wepesi katika Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tujitahidini na kuisoma Qur'ani, wala tusichoke. Inshallah, kama hivi tunavyoonana ndivyo ambavyo tutaonana peponi, ardhi hii ikiwa ni shahidi. Niendelee na nimalizie kwa kusema haya. Ndugu zanguni katika imani, kufaidika zaidi kwa kuisoma na kuisikiliza Qur'ani, unatakikana uijue maana yake, yani tafsiri yake. Hapa utaisikiliza na utaisoma na utafaidika kwa asilimia inayotakiwa. Kwamba ndugu zanguni katika imani, pamoja na kuwapenda sana, lakini haionyeshi kwa kuwa mtu unampenda usimkumbushe. Nadhani sote tunakumbuka kipenzi cha Mungu kuliko vyote ni Mtume Muhammad sallallahu, lakini kamkosoa kwenye Abasa, kwenye Suratu Tahrim kamkosoa, kwenye mateka wa vita vile vya vita vimoja, nakumbuka kama sikosei ni vita vya Badri. Tumefahamiana eh? Kakosolewa, lakini anapendwa. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa kuwapendeni ni kuwaelekezeni. Qur'ani na mvuto wake, lakini inaposomwa tujimiliki. Tumefahamiana jamani? Tufanye nini? Tujimiliki. Mimi nimetoa mfano mwanzo, Nimenyosha miguu ili nisije nikasota, kwa sababu nilikuwa naangalia kuna mmoja tumefahamiana anakurubia kugusa chini, hurudi vyu, mwangalia yule amelala, yuko macho, imemvuta. Tumefahamiana na kitu, na Qur'ani ina raha yake kwa sababu ni maneno ya Mungu yale. Ndio wewe angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ndo alisimama muda mrefu tena kwenye jua, na jua la huko Maka sio kama jua la kwetu. Jua linatoka unaona kibuluhu cha mawingu huko juu, kule unaona mvuke tu, huoni juu. Sawa iwe asubuhi, sawa iwe mchana, huo mwezi lisilobudi tu ndo unauona. Tumefahamiana jamani? Sasa tunahimizana ndugu zanguni, pamoja na kuwa njia tuliyoikamata ni ya kheri na Mungu aizidishe kheri, lakini tusomeni, tusiishie hapa tu kwenye Qur'ani, tusomeni tuyajue maana yake, ili inapotajwa aya ya rehma uombe dua, au sio? Inapotajwa aya ya adhabu ujilinde na nini tena, hata kwa sauti. Lakini ikiwa Qur'ani inasomwa na maana yake hujui mahali pa kujikinga, unaweza ukasema Allahumma ja'alna minhum, au sio? Zimesoma aya nyingi hapa za kuwa tulie sisi, lakini pengine kwa kuto kuijua ile tafsiri tu imekuchukua ile sauti na upenzi imekuathiri, umejikutia unashabikia. Kumbe kama ungelijua maana yake ingelikulazimu ukaikimya au ulie, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema inna hadha alqur'ana nazala bihuznin, hakika hii Qur'ani imeshuka kwa huzuni. Fa idha qara'tumuhu, mutakapoisoma hiyo Qur'ani, fabuku, lieni. Utalia niwaulizeni, utalia wakati maana yake huyajui? Huli. Unaweza ukapiga kigelegele kama mwanamke akadhania uko harusini, kumbe anaisoma aya ya Mungu. Fa idha qara'tumuhu, mutakapoisoma Qur'ani, fabuku, lieni. Fa illam tabku, na kama hamtolia, fatabaku, jilizeni. Nilifurahi sana nilipoona wasomaji kama wawili watatu wamekurubia kulia. Vile ndivyo inavyotakiwa. Sasa ndugu zanguni katika imani, tunamalizia kwa kusema kuna mambo ukiiga unakuwa uko sawa sawa, kuna mambo ukiiga unakuwa umekosea. Tukiangalia dunia leo ilivyo, mara nyingi msomaji anaposoma Qur'ani huwa anashabikiwa mfano wa mchezaji wa mpira. Yale ni makosa, yale ni makosa. Linalotakikana wewe limekuzidi, kama tulivyosema, mahali pa dua muombe Mungu kwa sauti, haina tatizo. Mahali pa kujikinga na moto jikinge. Tutayajuaje haya? Pale tutakapoisoma Qur'ani tafsiri tukawa tuko hadhiri, tutajua hapa sauti yetu ikitoka iombe dua, hapa sauti yetu ikitoka basi tuombe dua ya kujikinga na moto. Sasa watu wengi wanavyoisoma Qur'ani kwamba hawachungi yale yaliyokusudiwa kwa ile Qur'ani, wakati ambapo Mungu anasema kitabun anzalnahu ilaika, Qur'ani ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako wewe Muhammad, liyadabbaru ayatihi, ili watu wazingatie aya zake. Ndio unapata thawabu zaidi na zaidi. Umesikiliza lakini umezingatia, unajua maana yake. Waliyatadhakkara ulul albabi, na wapate kukumbuka wale wenye akili. Ndugu zanguni katika imani, tunamalizia vile vile kwa kusema tutawatangazeni. Tumefahamiana? Tutawatangazeni. Kwa vile tutawatangazeni, wale watu wakituona basi wasitutie kasoro ya iliyokuwa ndiyo, kwa sababu kimitandao huna la kufanya. Tumefahamiana eh? Kwa sababu mpaka enda wazimu wamo.
Na ndo wanaojibu mwanzo, wanao comment. Sasa video zetu tutazituma insha Allah zote. Tumefahamiana, lakini tushirikiane kwa tulivyosoma, kwa muda tuliosoma zitafika 50,000, na mkinipa hizo inshallah kabla kesho Mungu akitujalia sijaenda mjini saa 4 shughuli yote mtaiona. Tumefahamiana, na mimi nitakuweko mwisho kwamba ndo nitakuwa na wanasihini mlio chini yangu. Tumefahamiana eh? Nitakuweko kule juu, atakayefungua anaweza kuona kwa mnasaba huu itakuwa walikuwa wako darasani na ndo tuko darasani, lakini pia wamenasihiwa, wameelekezwa, kwa sababu kuna wenzetu wengine hujifunza kupitia hizi hizi tunazozisoma, kwa sababu mara nyingine mtu anakuwa yuko chochoroni tu, lakini pengine anayetuwakilisha Tanzania hata hana haki atuwakilishe mwingine, lakini kajificha. Tumefahamiana, kwa huku kwetu tunaita mipepeni, hamna semaje? Ehe. Kwa hiyo tunawaingizeni duniani, na kama si bahati mbaya hizo mlizo rekodi zote zifuteni baada ya kuziona zile, kwa sababu zenu hazina kiwango. Tumefahamiana, machenga machenga. Hii maiki maana yake inadhibiti. Sasa ukisha kuona hii imo, download kule, itafute ile TV yetu. Tumefahamiana, kwa ajili yenu. Mambo mengi yanarushwa kwenye mitandao, sio mtu anacheza rubamba, mtu anazini, mtu kwa maksudi anakaa uchi, anafanya maasi, anarusha mtandaoni, wanapata madhara kupitia macho, wanapata madhara watu kupitia masikio, kupitia pesa, kupitia akili na kadhalika. Sisi malengo yetu, ukifungua ile video, iwe ni matatizo yako mwenyewe tu, lakini pesa yako iwe umeifanyia haki, mali ambayo utaulizwa siku ya Kiyama, umeichumaje, umeitumiaje. Masikio yako uwe umeyafanyia haki kwa kusikiliza kilicho kuwepo. Tumefahamiana? Kadhalika na kila kitu katika viungo vyako viwe vimepata kheri, tumekusalimisha. Haya ndiyo malengo yetu. Tulikuwa tumelala miaka mingi, watu washawahi miaka mingi, lakini na sisi tunalipia. Tunajua hata tukifa zitakuwepo, na ndiyo mara nyingine video karibuni 20 nazituma ziende huko. Haizuru watu wabaya wako, ataisogeza mbele mpaka aone mwanamke aliyekaa uchi anaimba, kwa sababu kila mmoja na ushabiki wake, mpaka akutie mpira, hapo atafungua. Lakini tutakuwa tumeondosha udhuru siku ya Kiyama utakapoulizwa, mumefanya nini, mumeufanyia nini Uislamu, mmewafanyia nini Waislamu, tutakuwa tunayo hoja ya kujibu. Na hizi video huwa zinakwenda muda mrefu. Kama we ni ushabiki wako Qur'ani, utawaona wengine na nyinyi mtajiona watu wa hapa Unguja. Tumefahamiana. Ikiwa we ni mshabiki wa lugha, basi somo la lugha utalikutia. Kama ni mshabiki wa fiqh na au sarfa utalikutia. Na pengine wanaosoma kule ni wanawake kama wewe, kwa nini wewe usisome? Na wanaosoma kule pengine ni vijana kama wewe, kwa nini usisome? Na wengine wanaosoma kule wana watoto na wajukuu, kwa nini wewe usisome? Kwa hiyo lengo la channel yetu ni kusukuma mbele Uislamu, walillahi alhamdu, wanapata faida kwa sababu channel yetu hafungui mtu wa shari, hata wa watu 10 tu, lakini unajua walipata faida. Si kwamba hatuna uwezo sisi kuangalia hiyo harusi ya maasi iko wapi tukapiga picha tukarusha. Siku moja tutakuwa tumeangamiza watu zaidi ya milioni 1. Lakini kusudio letu silo hilo. Kusudio letu ni kuwasalimisha Waislamu, kwa sababu almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa nini wa yadihi. Muislamu wa kikweli ni yule ambaye atahakikisha kuwepo kwake na hata kuondoka kwake Waislamu wenzake wamepata faida, wamepata salama kupitia ulimi wake na mkono wake. Tumefahamiana ndugu zanguni? Tunazungumzana haya kwa faida yetu sisi, lakini na yawafikie wengine.
na wao wapate faida, washajike, yani wahamasike mazuri haya tunayoyafanya, ifikie siku na wao waendeleze. Tunafahamiana vizuri ndugu? Hiyo tusije tukachoka, tusije tukachoka. Ukasikia kuna shughuli umealikwa ya kheri, alafu ukwenda, kuwa mwepesi wa kwenda, kwa sababu hujui wewe ni jambo gani litasababisha wewe uwe ni mwema. Moto na pepo yanatafuta sababu ndogo tu uingie. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, aljannatu li ahadikum, pepo kwa mmoja wenu, aqrabu, iko karibu zaidi, min shiraki na alaihi, kuliko ile pua ya kiatu chake, ule ukanda ule pale unapoingiza vidole viwili, mara nyingine ukagusa huku, mara nyingine ukagusa huku. Pepo ndivyo ilivyo, inatafuta sababu ndogo tu uingie. Lakini wanaru mithlahu, na moto ni mfano huo huo. Tumefahamiana jamani? Tuisomeni Qur'ani, tuisomeni Qur'ani. Hali zetu ni mbaya. Wewe unaitwa baba na mwingine anaitwa mama, kama sio bibi na babu. Juzu ya ama tokea ulipotoroka madrasa hujajua. Hebu fikiria siku utakaoingizwa kaburini, uletewe mashafu au kijuzu, uambiwe onesha walaili idha yaghsha. Ukionyesha tu ndio hii, hata usisome, hupati adhabu kaburini. Wallahi wengine watafeli. Mnasema watafeli hapa hapa. Ndio muda umekuwa mwingi tu, tungelijaribiana ungeliuma mkojo kwa wengine. Kama ona huyo anakwenda chooni, kumbe haijui ilipo. Ni sawasawa na mtu mmoja, mtoto wake anarudi madrasa, akamwambia baba nisomeshe hapa, anambabaisha, kumbe hata alhamdu haijui. Ambia kwanza subiri ule, kwanza nisomeshe kabisa, tuliambiwa leo tusomeshwe nyumbani kuna mikwaju. Anambabaisha tu, kumbe hana lolote analolijua. Kwa hiyo tunasema vijana, hongereni sana kwa chaguo lenu kuchagua kwamba nyinyi muwe ni watu wa Qur'ani, ni watu mnaoisoma Qur'ani. Wallahi hili ni chaguo bora. Tumefahamiana? Nadhani yule aliyesoma mwisho na mwingine, kwa sababu ndio sote tumesoma, wote wamesoma vizuri. Yule angelikamata maiki ya kuimba, wallahi Harmonize angelikuwa nyuma, hamnasema? Na nani mwingine mtajeni mwanamuziki, hata wasengenyi Diamond na nani mwingine, Zuchu na wengine, angelipata kundi kubwa. Lakini walillahi alhamdu, kaamua chaguo lake iwe ni kuisoma nini? Qur'ani. Tumefahamiana? Kwa hiyo tusije tukaelekea kubaya, tukaja tukaona wale wanaopiga mananda pipe kwenye midomo pio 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 pio, mwanamume mzima, tukaona wale ndo wanastarehe, pengine kwa sababu wanapata pesa. Wale wanapata moto, hata apate pesa. Sisi ndiyo hapa hapa, na kama tulivyosema tutawatangazeni. Si mko tayari? Tutawatangazeni ili ijulikane kwamba kumbe kuna kikundi hiki cha usomaji wa tajwidi, tena kina watu hodari. Na inshallah Mungu atajalia, si muda wa zamani hapo mbele wengine mtakwenda kusoma nje. Au hatuwezi? Tunaweza. Subirini niwarusheni mtaona. Tunaweza eh? Basi Mungu atuafikishe hilo, na inshallah tutakuwa ni miongoni mwa watu wenye kufanikiwa. Kama nimetakiwa niombe dua sijui, lakini kuna yule mtu wa shukurani, hebu nikumbushe kidogo hapa. Nimetakiwa nifanye nini?
Baada ya nasaha atakuja Sheikh kutoa neno la shukurani, baadaye utarudi kuomba dua.
Ndiyo. Haya basi, ndo ninafungia. Nimeridhishwa na kikundi chenu na ujio wenu, na siku mtakayo kuwepo mahali, bora nisiwahi, lakini mimi mmenambia, ikawa hamtonambia sitaridhika. Nimefahamiana? Sitoridhika. Na hata na kesho lingeli kuweko, sio jana nimelala Saa kama 8:30 na kesho liweko. Basi mke kwangu hana maana pesa mbili kuliko vikao hivi. Na hili husema popote, hata kule mjini huwa ninawaambia wana darsa, mimi ninapenda kusoma na kusomesha kuliko ninavyowapenda wake wangu. Na ndipo mara nyingine ninatoka Pemba, lakini ninabakia mjini nisomeshe, kwa sababu ninajua kwamba mke ana asilimia ndogo ya kunipeleka mimi peponi, asilimia kubwa na nisababisha na kunisababishia mabaya na kupungukiwa na khairi. Kwa hiyo mimi ninapenda kusomesha, ninapenda mambo haya ya kheri, ikiwemo kusikiliza Qur'ani kuliko ninavyowapenda wake wangu. Na kama ingelikuwa Qur'ani ina wakati uipe talaka iwe si mke kwako, na wake uwape talaka wawe si wake kwako, ningelitanguliza wake zangu kuwapa talaka, nikabakia na nini? Na Qur'ani. Tumefahamiana vijana kama nyinyi, Mungu azidi kuwaongoza, azidi kuwaongoza. Msome Qur'ani mnapokuwepo kama hivi mbele za watu, lakini pia msome Qur'ani pale mnapokuwa muko katika hali ya faragha. Mimi nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa nikihifadhi Qur'ani, na niliwahi kushiriki mashindano ya Zanzibar hii. Tumefahamiana? Ilikuwa nikilala na msafu uko juu ya tumbo, na niliwahi kushiriki mashindano ya tahfidhul Qur'ani ambayo yalikuwa yanasimamiwa na serikali. Ikafika wakati wapatikane vijana wawili wapelekwe Maka wakatembee. Kule wilaya ya Uweleni akapatika mtu mmoja. Sisi huku tuliposhindana nikamshinda jamaa wa mjini. Watu wa mjini wakaniona mimi ni kitoto kidogo cha shamba, nguo zangu za madoadoa, tuko na marehemu mzee. Tumefahamiana? Wakasema, wakakaa kimya nilipomshinda ule kijana wa mjini, simtaji jina, hodari, lakini siku hiyo alikwama. Sasa wakasema sasa tuwape mafunzo masuala ya kujibu ahakamu. Yanasemwa vile kwamba yule mwenzangu wa mjini keshasomeshwa na mwalimu wake ahakamu, wanadhania na mimi kwa kuwa ndo mdogo siwezi kujibu. Kumbe na mimi mzee wangu ananisomesha, wala hakutarajia kuwa atatokea. Tulipoingia uwanjani nikamwangusha. Na tena, maana watu wa mjini wengi huona kwa kuwa sisi watu wa shamba hatujui kuvaa nguo zenye pasi. Tumefahamiana, watu ovyo ovyo hudhania wao wana akili kubwa kuliko sisi. Sasa kabineti pale ikakaa, nafasi nishaipata mimi niende Maka, wala hatuendi kushindana, kwenda kutembea tu. Tumefahamiana. Wakakaa wakaleta mawazo, huyu ni mdogo, ati baada ya kushindana kwa hifadhi ya Qur'ani tumeshindana kwa urefu. Wakanidhulumu, wakampeleka mtu mwingine ambaye hahusiki. Lakini kwa bahati nzuri na mimi Mungu kanipangia, nishakwenda Maka mara 4 kwa haki yangu. Tumefahamiana jamani. Kwa hiyo Qur'ani jamani ndio hivyo, tuisome, na kwa muda ulivyo ndo tunaweka hapa. Alhamdulillah, Mungu atuafikishe na kheri kama hizi, malipo yetu yathibitishe, tukayaone wenyewe, na ardhi hii iwe ni shahidi siku ya kiyama itakayotushuhudia kwa kheri kwamba tumekaa juu yake kwa ajili ya mazuri kama haya. Na kwa hii kheri tunayoifanya kwa makusudio yetu, Mungu anatujua. Wasamehe wazee wetu makosa yao, kama ni binadamu wanayo makosa kama tulivyokuwa sisi tunayo. Ikiwa wako kwenye neema, Mungu awazidishie neema, na kama wako kwenye shida, basi awaondolee shida, na sisi tuwe ni watoto wema kwao, na wao wawe ni baba wema huko waliko, wawe wanatuombea dua. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.